Yes, najua kwamba uko vyema mtazamaji wa Umela Media na umekwisha kukaa kitako kufuatilia taarifa zetu kama ilivyo ada, lakini kama haupo sawa, basi mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida na jukumu la kujenga taifa libaki kuwa kwako. Leo ni siku ya majonzi kwa mashabiki, benchi la ufundi, lakini viongozi wa Simba Sports Club. Kimetokea nini? Kabla sija kujuza ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, basi tambua kwamba umepitwa na taarifa nyingi za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa kibao, bonyeza neno subscribe. Hii itakuwa tiketi yako wewe kuweza kuwa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa mtazamaji wa Umela Media, tarehe 28 haitasahaulika kabisa kwa mashabiki wa Simba. Ni siku ambayo Ahmed Ally, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano, anadondosha chozi la huzuni. Simba wanainamisha vichwa chini, miguu inatembea lakini haina nguvu. Wanarejea Tanzania wakiwa wameloa, na hii ni mara baada ya kupoteza kwa penati 4-3 mbele ya Wydad Casablanca katika mechi ya klabu bingwa barani Afrika kuwania kufuzu hatua ya nusu fainali. Meneja wa habari kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba, Ahmed Ally, ameweka wazi kwamba ukweli ni kwamba maumivu wanayopitia Simba kwa hivi sasa hayawezi kuzuilika kwa hali ya kawaida, lakini ukweli ni kwamba imekwisha kutokea na hakuna namna. Kikubwa ni kujipanga kwa ajili ya michuano inayokuja mwakani, kwa sababu wametolewa kibabe na Wydad Casablanca, wametolewa kibabe na wabingwa na mabingwa watetezi wa kombe la hilo la Champions League, kwa maana CAF Champions League kwa msimu uliopita, na hivi sasa Wydad walikuwa na hamu sana au bado ana hamu ya kuchukua taji hilo. Ndio maana imeshuhudiwa mechi kubwa sana, wachezaji wa Simba wameonyesha kiwango, wanafanikiwa dakika 90 kuzimaliza kwa bao 1-0, na hivyo level inakuwa ni bao 1-1 kwa sababu nyumbani Simba alishinda bao 1, Wydad wameenda kushinda bao 1. Inabidi ziongezwe dakika 4 za nyongeza. Niliona zile Simba bado hawakufanya jambo, ikabidi penati zipewe nafasi yake, na mwisho wa siku ni kwamba Simba wanapoteza kwa penati 4-3. Majonzi makubwa, milingoti mitatu, golikipa akiwa ni Ali Salim, lakini bado kijana wa watu anashindwa kulinda clean sheet tatu alizokuwa amezilinda hapo awali, na hii ya Wydad wanamfanya kitu mbaya kabisa. Sasa mtazamaji wa Umela Media, Ahmed Ally amesema kwamba mashabiki wa Simba hawatakiwi kukata tamaa, mashabiki wa Simba hawatakiwi kuvunjika moyo, mashabiki wa Simba kikubwa watambue kwamba wameondolewa na wakubwa wenzao. Sasa kitu gani ambacho binafsi kwenye jicho la kiuchambuzi nimejifunza kwenye mechi ya Wydad Casablanca na Simba? Ni kwamba Simba hivi sasa wamekwisha kupiga hatua. Simba inajitahidi sana kucheza na imeshajua namna gani ya kucheza mechi za kimataifa, kwa sababu hata kipindi wanakwenda pale Morocco, watu wengi walikuwa wanajua Simba anaweza kala bao nyingi sana kutoka kwa Wydad kama ambavyo wamewahi kufanyiwa miamba wengine wa soka, mfano mzuri akiwa ni Rivers United ambaye alikula bao 6 katika uwanja Mohamed wa 5. Lakini Simba wanafanikiwa kucheza kwa dakika 90 wakiwa wamefungwa bao 1 na hivyo kulevel aggregate bao kwa 1-1, na penati huwa hazina mwenyewe. Penati huwa hazina mwenyewe. Tumeshuhudia klabu kubwa duniani kama Manchester United, Liverpool, watu wa kila bao 7 katika michezo yao, lakini bado maisha yanaendelea. Yote kwa yote ni kwamba hivi sasa Simba wanatakiwa kuhakikisha wanajipanga katika michuano ijayo, wanafanya usajili mzuri ambao utawawezesha kuweza kushindana na klabu kubwa barani Afrika kama Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Mamelodi Sundowns, Al Ahly na klabu nyingine ambazo zinatikisa bara la Afrika, kwa sababu ukweli ni kwamba timu nyingi za Uarabuni, kwa maana timu nyingi kutoka maeneo ya Misri, Morocco, zimewekeza kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kwenye hii michuano ya kimataifa kwao inakuwa na faida kiasi. Kwa hiyo issue sio kumkata miguu ambaye anakuzidi mbio. Issue ni kuhakikisha kwamba unakimbia, unaongeza speed, unafanya mazoezi ili kwenda naye speed moja. Mtazamaji wa Umela Media, unaweza kuniambia ulionaje mechi kati ya Simba na Wydad Casablanca? Eneo la kutolea ujumbe pia linaweza likahusika, ukanambia wewe unasemaje kuhusiana na hilo. Kama hujabonyeza neno subscribe, ndo wakati wako hivi sasa, itakuwezesha kwa kwanza kuweza kupata taarifa zote.